Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
Katika sababu za kutia adabu ya mwisho na sio ya mwanzo. Baadhi ya yetu tumeiweka kama ni ya mwanzo hii kwa mke. Mtu mara ya mwanzo kabisa anaanza kwenye kupiga, hapana, halei vizuri hapo. Na mwanamke mahaba inamuondoka mara moja tu, na nyumba imeshaharibika kwa hakika. Lakini mtu kama atamfuata Mwenyezi Mungu vile alivyoweka kwa mpango, basi ataona mambo yamekaa vizuri baadaye. Lakini kama ataianza hii, basi mambo yataharibika. Hii imewekwa kama ni akhiru wasilatin, ni njia moja ya mwisho, min wasaili taadibi, katika sababu au njia za kutia adabu, yuljau ilaiha, ambayo ndo ikimbiliwe baadaye njia hii ya mwisho. Yuljau ilaiha, yaljiu ilaiha rajulu, awe anaikimbilia njia hii ya mwisho mtu baada ya kushindwa katika njia mbili za mwanzo. Fa alaihi, basi ni juu yake mwanadamu, an yabdaa bilmauidha, kwanza ajilazimishe kuanza mawaidha kwanza. Na mawaidha kama itakuwa mazuri bwana, itamtoa nyoka pangoni lazima, hasa ikimpata mwenye kujua kule kuzungumza na akitumia vitu maalum, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, na nasema naye Muislamu mwenziwe, ataathirika lazima kabisa katika kutumia mawaidha. Kwa hakika jambo la mwanzo limewekwa sababu mawaidha Mwenyezi Mungu mwenyewe ana hakika kwamba itafaidia. Fadhakir, onya, in nafaati dhikra, ikiwa mawaidha yatatoa manufaa, basi kwanza anza kuonya. Na mawaidha kazi yake ni kwamba atamvunja mtu mara moja tu, moyo wake utamregeza mara moja tu, ushupavu utamuondoa mara moja tu, mara anakuwa laini kwa sababu mawaidha. Kwa hivyo fa alaihi an yabdaa bilmauidhati, ni juu yake kwanza mume aanze kwa mawaidha, thumma bilhajri, kisha baada ende daraja ya pili ya kumhama kwenye malazi. Fa in lam yufid dhalika, kama haikutoa faida mambo hayo, basi hapo tena ndiyo yaljau ila dharbi, atakimbilia katika adabu ya tatu ya kupiga. Indhanna, ikiwa huko kupiga anadhania kwa fikra zake, yaruddu almar'a, kutamrejesha mwanamke an nushuziha, kutokana na tabia yake ya dharau na tabia ya kumpuuza mume na tabia ya kuasi. Wa illa, na hata kama ataona kwamba kupiga kwa huyu hakuleti manufaa yoyote kwa hakika, wa illa, na kama hakuna faida, basi fatarkuhu afdal, kuacha adabu ya kupiga ya tatu ni bora zaidi. Bora mtu bora kuiachilia mbalini, bora kuiwacha, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe na wao ukimwanzia hivyo, kama kwamba anakutafutia jela makusudi, atakupancha maki makusudi, ati atajaribu mwanamke kukamata kisu, kuchukua chupa aivunje, atake kufanya hivyo, basi anakupancha maki sasa. Na hamaki zinakuwa ziko mbali, ziko karibu sana. Ibilisi anataka sana mambo hayo yatokee, na mara mtu anaamua kuvunja na hajali tena amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uso, hakuna kichwa, hakuna chochote kile, kwa sababu mwanamke kampancha hamaki. Mtume anakimbilia kwamba bora mtu aiwache hii habari ya kupiga hii, kwa sababu ina hasara zake hii. Pako pahala atakufikisha mwanamke huwezi kabisa kustahimili, kwa sababu anaanza yeye pengine kabla ya wewe kuingia maungoni. Sasa ile kupigwa ndio anapotaka yeye, anataka aanze kidogo tu, na kisha mpima ile mwanamume mwenyewe. Pengine mwanamke ni mwingi zaidi, ana nguvu zaidi kwa mwanamume, mwanamume dhaifu. Sasa kama anaanza mwanamume jambo lile kwamba basi mwanamke atakuwa yuko juu zaidi kwenye nguvu, kwa sababu yeye kamzidi mwanamume. Na hutokezea baadhi ya wakati mwanamke akawa kazidi kwa umri, kazidi kwa kimo, na kazidi pia kwa nguvu, kila kitu kamzidi mwanamume. Kama atahisi mwanamume jambo hili kwa huyu, kwangu mimi sipati manufaa, maana kanipindukia kwa kila kitu, kwa ukubwa mkubwa yeye, kwa urefu mimi nikimtazama namtazama kwa hivi, hao utampiga saa ngapi? Inabidi wewe unaangalia mbingu ndio unamwangalia uso wake, kakuzidi. Isitokezea Mwenyezi Mungu ameshaandika ndoa ziko mbinguni watu waoane, lakini wako tofauti kabisa kabisa, na kila kitu kazidi mwanamke, alafu shari anaipenda kabisa, tabia mbalimbali ziko, yeye anapenda jambo lile, anataka mgusie kidogo tu habari ya maungoni, no, matokeo yake ni kwamba anakupanisha ghadhabu zaidi. Mtume katika hii adabu ya tatu, na Mwenyezi Mungu kwanza ameweka ya tatu, halafu mtume hakuipendelea, ndio maana akatumia maneno hapa, oh, ayadhribu ahad ayamidu ahadukum, hivi kweli atafika pahala akusudie mfuasi wangu mie kumpiga mkea pigo la utumwa, halafu baadaye usiku alale naye? Ina maana kwa maneno yale mtume hakuipenda ile kupiga ile. Wallahu a'lam.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Darasa ifuatayo kesho tukijaliwa tutaendelea na hadithi yake ya tatu katika mlango huu, babu alwasiyatu bin nisa. Kesho darasa iko hapa hapa, tutakuwa nao mlango na kuendelea huo vile vile, hadithi 8 hizo tushapata mbili hivi sasa, zimebakia hadithi 6 katika mlango huu, na baadaye tutakwenda katika mlango utakaofuatia mbele, haki za mume juu ya mwanamke unakuja vile vile. Kesho kutwa siku ya Ijumaa sitakuwa hapa safari kwa Fiqh Sunna, bali siku hiyo ya Ijumaa nimeiweka kwa nitakwenda Betrasi kwa kitabu cha Ahkamu Janaiz. Nitarejea tena raha leo siku ya Jumamosi na Jumatatu, na hapa inshallah tutaanza darasa ya tafsiri ya Qur'ani Jumanne na Jumatano vile vile. Inshallah wiki ijayo hapa taanzia Jumanne, lakini safari hii Ijumaa naelekea Betrasi insha Allah. Na kwa siku hizi naweza kuweka neno jingine la akiba ikiwa hali ya hewa itaruhusu. Ni kipindi cha mvua kimeshaanza, wakati wote hali ya hewa hubadilika. Kwa hivyo likitokezea wingu kubwa na mvua ikawa inanyesha ule wakati, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na babu alwasiyatu bin nisa. Jana katika darasa iliyomalizika tulifikia kwenye hadithi ya pili miongoni mwa hadithi 8 za mlango huu, na leo insha Allah tutaingia katika hadithi yake ya tatu. Hadithi ya tatu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa sahaba wa Mtume Sayyiduna Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika mafunzo yake mema aliyowafundisha umma wake, alisema la yafraku mu'minun mu'minatan, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwenziwe mwanamke, hususan kwa mtu na mkewe ndani ya nyumba. Kubughudhi kwa maana asichukie na akaanza kuleta maneno mabaya mpaka ya kumuumbua, na hatimaye kufika mpaka kugawana, kila mmoja akienda kwake, na pengine washazaa watoto wadogo wadogo wakawa wamekosa malezi ya pamoja ya wazazi wawili. Hayo yanaanza kuanzia kwenye bughdha ndogo ndogo tu. Na kwa nini ambughudhi? Kwa nini amchukie? Ilhali ya kuwa mke yule alimtaka mwenyewe na aliwatuma watu, kaniposeeni fulani. Baada ya kufanya chaguo maalum ndani ya moyo wake kuwa fulani ndo atakayenifaa kuishi naye, alifanya upelelezi, akafanya uchunguzi, na pengine alikutanishwa naye kimipango ili amuone apate kuridhika nafsi yake. Alipokubali akawaruhusu watu, nendeni kaniposeni. Sasa matokeo yake amekuja anamchukia na anamdhalilisha na anafika mpaka kumuumbua baadhi ya viungo vyake kwa kumtajia, tizama uso wake, tizama pua yake, tizama mgongo wake, tizama nini chake, kama kitu kadha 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 kadha. Mwanamke gani wewe, mwanamke gani wewe, una uzuri gani wewe, hivi na hivi, hali ya kuwa alimtaka mwenyewe. Mtume analikataza jambo hilo lisifanywe na watu wanaoitakidi katika nafsi zao kwamba wao ni waumini, kwa sababu katika sifa ya imani Haiwezekani kabisa mtu kuwa na sifa hii wakati yeye tayari kuwa ni mu'min, asifanye ukafiri ndani ya Uislamu. Kwa maana hiyo, mwanamke mmoja katika zama za Mtume alipojihisi tu kama atafanya ukafiri ndani ya Uislamu, alimwendea Mtume Mwenyezi Mungu kutaka salama yake, akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kutia sifa mbaya kwa mume nilionaye, kila kitu chake sawasawa, uadilifu sawasawa, lakini ninachelea mimi kwamba nitafanya ukafiri ndani ya Uislamu. Nimekuja kwako nipe ufumbuzi. Mtume anamwambia, ukafiri gani utafanya? Akamwambia, naam, ndani ya nafsi yangu hayumo, namchukia kiasi ambacho wakati ninapomuona anaporejea kinye kwangu, mimi kama sikumhofu Mwenyezi Mungu ningeweza kumtemea mpaka mate ya uso, lakini nachelea Mwenyezi Mungu atanifanyaje mimi kiumbe wake kumtemea mate ya uso? Uso amekataza Mwenyezi Mungu hata mume kumpiga mkewe usoni, alafu mimi nikamtemea usoni, mimi siwezi, naogopa hilo. Sasa ya Rasulullah, nimekuja, wazazi wangu wananilazimisha kwamba lazima niwe naye mume huyu, na mimi katika nafsi yangu hayumo. Ama kwa hali hii Mtume alitoa ufumbuzi ya kwamba mwache fulani basi, ile sakana iliyotarajiwa na Mwenyezi Mungu akaitia kwenye Qur'ani, litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wanawake hao, haipo tena, utulivu ule haupo tena. Mmoja kwenye nafsi yake kisha chuja kabisa, kamfanya mwenzie kachujuka, hana haja naye. Mtume alitoa amri moja kwa moja, hawawezi tena wazazi wako kulazimisha, itabidi hapa utafute uhuru wako mwenyewe, umtafute mtu ambaye nafsi yako imeridhika naye na utaweza kuishi naye. Hakuna lazima hiyo kwenye Uislamu. Wakifanya hivyo wazazi wanafanya makosa makubwa sana, hamna ndoa, hamna kudumu, wanamtia gerezani mtoto wao pahala mpaka mwenyewe aridhike. Na ndiyo maana akapewa nafasi mwanamume amuone mkewe, na vile vile huyo mke atakayeolewa amjue nani anamuoa, na kama kuna nafasi ya kumwangalia amtazame, kisha aseme kwamba nimekubali. Asije akasema kwamba mmenighilibu, sikujua kama kakaa vile na hivi na hivi na hivi. Kwa yote hayo Mtume, lakini kauli yake ni moja, anayesema la yafraku, asibughudhi, asichukie, mu'minun, mu'mini mwanamme, mu'minatan, kumchukia mu'mini mwanamke bure bure. Kama ni kwa umbo, basi umbo hakununua dukani mwanamke yule, ila alijiona hivyo yeye, akashukuru kwa Mwenyezi Mungu umbo lilopewa, akashukuru. Na kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe kilichokuwa dhalili katika kuumbwa, kila kiumbe kiko sawa sawa kwa mwenyewe muumbaji, kwa sababu yeye muumbaji yakhluqu ma yashau, anaumba atakavyo. Vile ambavyo ameamua kuumba ndivyo anavyoumba. Kama kuna kiumbe mwingine ameona kwamba kiumbe hakikupendeza, kwa Mwenyezi Mungu kiko sawa sawa kabisa, na wala hajali Mwenyezi Mungu kwamba utukufu wa binadamu uko kwenye umbile. Hapana, hana haja nalo Mwenyezi Mungu umbile. Umbile yeye kalitoa yeye umbile hilo, na hakuna umbile baya kwake yeye, isipokuwa anachokijali Mwenyezi Mungu na kukiangalia zaidi ni tabia pamoja na dini. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatazama sana. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, in kariha minha khuluqan, iwapo mwanamme amechukia kwa mwanamke huyo baadhi ya tabia alizonazo, bila shaka hatakuwa ni mbaya kwa yote. Radhiya minha ukhra, ataridhia kwa mkewe yule tabia nyingine. Pako pahala labda kwenye kuumbwa hakupapenda, lakini mwanamke ana tabia nzuri, anamjali mumewe na kumjali na watu wake vile vile, anawaheshimu sana. Kama umeliona jambo fulani analo mwanamke baya, pengine mdomo wake, maneno yake, anajibu kauli za mkato. Kama utachukia kwake tabia fulani, ujue kwamba utaridhika na tabia nyingine. Usije ukapacha hapo ukaingia pahala pabaya zaidi kuliko hapo. Angalau yeye ni khamsa salawati, angalau anasali, Angalau anaweza kukutilia baraka katika nyumba yako kwa sababu anafanya ibada angalau. Wengine wanapata tabu majumbani mwao, wanapata tabu kwa wake zao. Mwanamke kabisa kabisa huna la kumwambia kusali hataki, na utamaliza mbinu zako zote, mawaidha yote, vitisho vyote. Kwa hakika pako pahala anatamka waziwazi, na hiyo siku ya kuitwa ukaingia kwa peponi, hebu niachie mie siku hiyo, usishike mkono wewe, nenda peke yako, si basi nishika tu. Na pako pahala anakwambia waziwazi, unaweza hivi, mimi ndio nilivyo, na uwezi basi nipe talaka yangu uniache. Ina maana kwamba ibada imemkera mno, haiwezi. Basi wewe kama umechukia baadhi ya ibada, baadhi ya tabia ambazo hizo kimaumbile kibinadamu atakuwa na kasoro zake kila mwanadamu, lakini wewe utakuwa umeridhia nyingine. Mwanamke umemkuta mtoto wa watu kalewa vizuri, mstaarabu, hawezi kutoka hata kwenda kwa jirani yake na nguo ambazo hazikutimia, ila akitoka anajistiri. Wengine hawakupata bahati hiyo, hawakupata bahati hiyo, ni kwamba wake zao wanakashifu miili yao na hawana ya kuambia. Akitaka hivyo ndivyo ilivyo, na hataki anaambiwa atoe talaka. Basi jitahidi jizuilie tabia atakuwa nazo kasoro mwanamke. Na kwa viumbe wanawake hakuna aliyekamilika ila wanawake wanne duniani: mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam ibnat Imran, pamoja na mke wa Firaun Asia binti Muzaham, na vile vile Khadija binti Khuwailid, pamoja na mtoto wa Mtume Fatima binti Rasulillah. Hawa ndio ambao walikamilika mpaka tabia zao wakakamilika kila kitu chao, na pamoja na ukamilifu wao kulikuwa na pahala wana kasoro zao za kibinadamu vile vile. Kukamilika kote kukamilika Bibi Fatima radhiallahu anha wa anhum ajma'in. Alipokufa baba yake, wanarejea mazikoni masahaba, akamvamia Saidina Bilal akamwambia, kaifa sawalat lakum anfusukum, vipi zimekupambieni nafsi zenu kuona sawasawa, antadau rasulallahi tahta turabi, kumuweka mtume wa Mungu chini ya udongo kwenye mchanga, amemfukia nyie. Yeye ni nani? Ni katika wanawake bora, ni katika ukamilifu wa tabia na dini na ibada, kila kitu. Lakini kuna ubinadamu sasa na kuna kufadhaika katika kifo cha baba yake ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu vile vile. Akili yake kidogo iliruka, akatamka maneno ambayo hakutarajiwa kuyasema mwanamke kama yeye. Sayyidina Bilal ikabidi achukue muda wa kumrekebisha Bi Fatma, akamwambia madha nasna'u, ehe, mama yetu unakusudia tufanye nini kwa mtume Mwenyezi Mungu badala ya kumweka kwenye ardhi kwa kuwa hayupo duniani, tufanye nini? Basi ninakwambia hakika ya mapenzi yetu sisi masahaba wake pengine tumekuzidi wewe mwanawe. Law istata'na an nad'ahu ma baina as-samai wal ardi la fa'alna, tungekuwa na uwezo wa kumtundika mtume wa Mwenyezi Mungu baina ya mbingu na ardhi, tungefanya hivyo sisi. Hatuwezi kumkosa, na tutataka tuwe tunamuona mbele ya macho yetu kila wakati tunaye, lakini tutafanyaje? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa baba yako Qur'ani, yutla ila yaumi alqiyama, itasomwa hukumu yake mpaka kwa kiyama. Haikuja aya kunasikhi. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, minha khalaqnakum, kutoka kwenye hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi hiyo tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi hiyo ndiyo tutakutoweni mara nyingine vile vile. Haya Fatima, niambie tufanyeje kwa hapo? Kosa letu ni nini sisi? Na Mwenyezi Mungu amehukumu hivyo. Sitara ya binadamu baada ya kuzuiliwa pumzi, hana uhai, kusiriwa kwake ni kuchimbuliwa ardhi na kufukiwa. Hiyo ndio sitara maalum Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka. Akawa amekosa la kujibu Fatima, ubinadamu ulimpitikia. Pamoja na kukamilika kwa wao, basi kulikuwa na tabia za kibinadamu. Seuze mwingine wa kawaida, yeye ndo kabisa ujue tu kasoro atakuwa nazo, na pengine Zako wewe mwanamme ni kubwa zaidi kasoro, yeye mwenzako anazistahamilia, anameza machungu na anaona mambo haya mengine ya ndani ya nyumba haya, ende akamsimulie nani? Hana kumsimulia ila kaamua kusitiri. Akikutana na wazee wake akimuuliza vipi hali ya nyumbani, anasema nzuri sana na katulia sana na ana maisha mazuri sana. Kumbe anapata tabia ndani ya nyumba ambazo hawezi tena kuzistahimilia, lakini amwambie nani? Mtoto akiungwana kaamua kusitiri, anaficha aibu za ndani ya nyumba, hatoi. Ameshiba mafunzo ya Uislamu. Wanawake ambao wameishi katika zama za Mtume walikuwa na adabu ambazo hazikadiriki. Hawakuwa na tabia ya kukashifu mambo ndani ya nyumba zao. Anakwenda Bibi Khawla kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kushtaki hali ya mumewe. Wallahi, yule Aisha ambaye wahi wateremka nyumbani kwake yuko katika chumba kile kile, lakini hajui Khawla kaja na maneno gani, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hapa anasema Aisha, tabaraka sam'u Allahi, umetukuka usikiaji wa Mwenyezi Mungu. Wallahi mimi niko chumba kile kile na sikujua Khawla kaja na maneno gani, mpaka aya ziliposhuka Mtume kuzisoma ndo nikajua kumbe kaja na kesi kubwa ndani ya kesi kubwa sana huyu kuhusu mumewe Aus ibn Samit. Kumbe kaambiwa maneno makubwa sana na mumewe huyu, lakini hakuweza kuja pale hata kusema wazi wazi. Akasikia Aisha kenda kanong'ona naye Mtume, ya Rasulullah, mimi na tatizo gumu sana limezuka nyumbani kwangu, ni kwamba mume wangu Aus ibn Samit alihitaji haki maalum kutoka kwangu mimi, na mimi nikamwambia subiri kidogo, nishatawadha sasa hivi, nataka kuswali sala ya fardhi na ninaogopa wakati utaniponyoka. Sasa nikimaliza hilo basi tayari nitatekeleza mimi amri yako, lakini naiweka kwanza ya Mwenyezi Mungu mwanzo, halafu baadaye naiweka binadamu, kwa sababu hiyo ndio imani sahihi atakiwa nayo kuwa nayo muumini. Hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa zaidi kwake kuliko mtu yote mwingine. Nachie kwanza nitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Yule Aus ibn Samit alihamaki akakasirika sana, mishipa ya damu ikambadilika usoni kwake pale. Akamwambia mkewe, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi sasa hivi ni sawa sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, yaani sina haja na wewe, yaani nakuharamisha. Hivyo ndivyo ambavyo wamepambana nayo wanawake katika zama za Mtume, mambo kama hayo. Usifikirie wanawake na hawayapate mambo, wanayapata magumu, lakini wanavumilia, wanastahamili. Kenda kwa Mtume anasimulia mambo ya ndani ya nyumba yake. Wallahi, anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna li minhu auladan, mimi sasa hivi kubwa zaidi ni kwamba nimezaa naye watoto, ndo ninawasikitikia. In dhammathum ilaihi, kama nitawakusanya nimpe yeye, bau, watapotoka watoto, mwanamume hana ulezi, si mkaaji wa nyumbani. Wa in dhammathum ilayya, na nikisema ninachukua ari, itakuwa ari ya mkizi, kuhamaki, kuruka kwenye bahari, kumbe anajitia mwenyewe kwenye dau. Kama nitawakusanya niwachukue mimi kwamba nimehamaki, jau, wanangu watakufa na njaa, mimi mwanamke siwezi harakati za kuchuma, umri wangu ni huu sasa. Hapo nilipokuwa mdogo, yeye ilikuwa njia haiyoti majani, wakati huo ndo ananichumbia mimi, na mimi nimewakataa watu wengi kwa sababu yeye, nimeona imani yake, dini yake, tabia zake ni afdal, ananifaa. Leo hii kwa kuwa nishafika katika hali hii na umri huu, anakwenda kunambia mimi sawa na mama yake. Mbona hakunambia zamani nilipokuwa mtoto mdogo bado navutia? Ya Rasulullah, sasa hivi nimekuja kwako unipe hukumu. Mtume anamwambia kwa hakika sina la kukwambia isipokuwa umeharamika kwake yeye. Wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya dhihari. Huo ni mfano tu kwamba wanawake na wao vile vile wanapambana na mambo magumu na tabia mbaya kwa waume zao. Ni kwamba anafika wakati mwanamke mpaka anashukuru ule muda ambao mumeo hayupo pale nyumbani, anashukuru. Na wakati ukifika anarejea nyumbani, anaona sasa balaa inamshukia na wakati mgumu kwake unakuja sasa.
Hakuna maneno mazuri, hakuna uso mchangamfu, hakuna tabia nzuri, ni matusi tu. Kila matusi mengine mwanamke anaathiriwa ya nguoni mbele ya wanawe wakubwa sana. Sasa washabale wanamshuhudia mzee wao, mama yao mzazi anaambiwa maneno mabaya sana na yule ambaye ni baba yao. Kwa hivyo Mtume anasema na vile vile na nyinyi mnaweza mkawa tabia mbaya vile vile. Kwa hivyo la yafraku mu'minun mu'minatan, asimbughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. In kariha minha khuluqa, kama atachukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha akhara, ataziridhia kwake yeye tabia nyingine anazo, kama kumheshimu Mwenyezi Mungu mwanzo, na vile vile kujua cheo cha mume na kijua anawapenda mpaka watu wake mume vile vile. Hayo utayapata wapi kwa wanawake wengine? Huyapati. Au qala, au badala ya kusema akhara alisema ghairahu, radhiya minha ghairahu. Ikiwa mwanamme kariha minha khuluqan, amechukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, basi radhiya minha ghairahu, ataziridhia kwa mwanamke huyo nyinginezo. Imma tamko limekuja akhara au ghairahu, yote hayo Mtume ametamka. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Wa qawluhu yafraku, na tamko lake Mtume Mwenyezi Mungu aliposema la yafraku mu'minun mu'minatan, neno yafraku linatamkwa neno hili huwa bifathi lyai, kwa fatha ya ye, wa iskani lfai, na kuitia sakina fe, na vile vile wa fathi rai, na kuitia fatha re. Yafraku maanahu, na kutamka yafraku itakuwa maana yake yubghidhu, asibughudhi mu'mini mwanamme kumbughudhi mu'mini mwanamke. Ndani ya nyumba asibughudhiane watu, sheti waridhiane na wastahamiliane, wajue tu kwa binadamu ana tabia maalum kaumbiwa nayo na Mola wake ya kukosea kosea, kuharibu haribu, lakini akasifiwa kwamba yule bora anayekosea ni yule ambaye anarejea kwa Mwenyezi Mungu haraka pindi akijua au akijulishwa kwa nikosa, basi mara moja analiachilia mbalini. Mwanamme kazi yake ni kumfanyia uadilifu mkewe, na kila wakati anamwambia ya Mwenyezi Mungu na Mtume, na pengine mwanamke yule hayajui anakotoka kuyapata hayo, asianze kuhamaki bure na akaanza kuchukua maamuzi mabaya, bali ende kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, amvumilie, amstahamilie. Akichukia tabia fulani, anayo mwanamke tabia nyingine nzuri. Yukalu, kwani husemwa farikatil mar'atu zawjaha, amebughudhi mwanamke kumbughudhi mumewe, na vile vile wafarikaha zawjuha, anaambiwa mwanamke vile vile ya kwamba amebughudhiwa na mumewe naye vile vile. Hapo ikija ikisomwa bikasri rai, kwa kisra ya re, farika, badili ya ile ya mwanzo la yafraku, itakuwa ina maana hiyo yafrakuha bifathiha ay abghadhaha, ikiwa kwa fatha inakuwa kambughudhi, na ikiwa inakuja kwa kisra inakuja katika maana iliyokaribia na hiyo. Lakini anasema Imamu Nawawi, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye kama kuna maana nyingine ambayo yeye hakuitambua, lakini anapofahamu neno hili inakuwa na maana ya kubughudhi zaidi. Afada alhadithu, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Kwanza, annahyu an bughdhi rajuli lizaujatihi, katazo ndani ya Uislamu. Mtume wa Mungu amekataza kubughudhi mwanamume kumbughudhi mkewe, wa karahiyatahu laha, na kumchukia yeye mkewe kwa baadhi ya vijitabia ambavyo anakuwa navyo mwanadamu. Astahimili, asije akaingia pahala pabaya pagumu zaidi, avumilie, pengine aanze kuhesabu, lakini huyu kosa lake moja ni kwamba ana tabia kadha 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 mdomo wake, lakini ibada zake yuko kamili, ana hima ya kutafuta elimu yake Mola wake, ana hima ya kwenda madarasani, ana adabu zake, ana heshima yake na hivi na hivi. Pengine kutakuwa na tabia fulani fulani ndogo ndogo, azistahimilie tabia zile, iko siku ataziweka sawa, labda kwa kumfanyia taratibu maalum za kumuwaidhi kwa Qur'ani na kumuwaidhi kwa maneno ya Mtume. Huenda siku moja akamfanya awe ni katika pale afikie pahala ambapo anapataka yeye mwenyewe mwanamume. Liannahu, kwa sababu in wajada fiha khuluqan yakrahuhu, Ikiwa mwanamme atakuta kwa mwanamke kuna tabia ambazo anazichukia, basi wajada fiha khalqan murdiyan, atakuta kwa mwanamke huyo tabia nyingine ambazo anaridhia.